Shilawadu wanasema kwamba eti kuna video anaonekana ndugu yetu akiwa anamtomasa tomasa dada mmoja hivi, na aliyeposti hiyo video akaandika mtu na shemeji yake wana
Halo?
Young Dar es Salaam.
Naam.
Mambo vipi mzee baba?
Bizi.
Oza woza.
Niambie mwanangu.
Asepo kuna ka video hapa Amber Lulu kakaposti uko na Gigy Money unamtomasa tomasa.
Naam. Oi.
Ile ilikuwa wapi ile?
Niko na Gigy Money?
Unamtomasa tomasa Gigy Money kwenye mapaja yake.
Labda nilikuwa nimewaka, nishasahau.
Alafu akaandika kwamba mtu na shemeji yake, yani wewe shemeji yako Gigy Money.
Naam, sijui chochote, labda nilikuwa nimewaka, nishasahau.
Kumbe Amber Lulu bado hujaachana naye.
Kumbuki mimi chochote mwanangu, akili za usiku.
Ila unajua utakuwa unamuumiza nani? Mama Tamari.
Hivi vitu mimi sijui, na akili za usiku mimi sikujua, mimi labda nilikuta tu movement watu wana vibe na mimi nikaingia kwenye vibe. Nimehadithiwa actually.
Ndio nasema utakuwa unamuumiza Mama Tamari.
Inabidi anielewe tu, mipaka.
Kweli yani wewe ndio yeye akiwa anafanya hivyo utafurahi?
Mimi niko hivyo yani, miaka sina dhambi mimi, sina noma yani.
Yaani yeye mtu awe anamtomasa tomasa vile wewe utafurahi?
Mimi sio mtu wa kumind. Ya kabisa.
Young Dee.
Hivi unafikiri mimi msije nikatoa simu yake, nitaka nikwambie kitu ambacho ni ngoma yangu inayofuata, alafu ningekwambia unaweza ukaona kama nime uka print t-shirt ukataka kuuza kama na statement moja hivi ningekupa hapo ungefurahi kweli. By the way, lakini hiyo issue mimi ni jana nilikuwa na vibe tu, nilikuta watu wana vibe tu wanacheza cheza muziki na nilikuwa nimechill sehemu ambao walikuwepo.
Ikoje hiyo?
Yeah, alishoot akashoot. Mi sina no hard feelings, hakuna kitu personal, no hard feelings, yani sijafanya kitu chochote kwa intention za kukusudia. Kwa hiyo yani kitu chochote kama kilirekodiwa limeshafahamu chochote. So as you can, kama mtu yote unaweza kuona ilikuwa ni muda watu na vibe na kwa watu wengi, kwa sababu mimi ndo target, labda ndio maana imekuwa hivyo. Hadi unanipigia simu nasema labda maybe labda natamani nijue hiyo video ilikoje, labda ndo naweza nikaielezea, lakini sijaiona.
Pakarapa tena ile, unamtomasa tomasa vibaya. Kumbe wewe na Amber Lulu dam dam.
Hamna, Amber Lulu ni msanii yani haija, yani ni alafu haija, yani yeye ni mtu ambaye mimi sijawahi kuchill naye na kudozidozi naye tumeona.
Ehe, vipi kitoto Tamari ya kijambo?
Kubwa sasa hivi. Kubwa.
Mashavu hayo.
Sawa, inshallah Mungu anikuzie mtoto cha Shilawadu.
Unamuoa lini?
Mzee naye mambo gani haya mzee? Mbona kama unataka mbona umeanza kunikwaza sasa?
Nitakupigia. Utaki kumuoa Mamisa kwani?
Mzee, bwana kuota mnapangiana kuoa. Nitakwambia utakuwa mtu wa kwanza siku ya kuoa, utafahamu.
Na utamuoa nani kati ya Amber Lulu na Mamisa?
Wale siku bana, sikia. Unanichagulia kuoa tena.
Au jambo kwa vichencheda.
Mwanangu niko ofisini hapa, kuna kazi nafanya. Hata sija ningejua namba yako na nisingepokea.
Alafu juzi hapa uliokuona live unampiga denda Shilole.
Bana niache bana.
Shilole ni ex eh? Young Dee. Young Dee. Young Dar es Salaam.
Halo.
Mambo Mamisa, Mamisa wa Young Dee.
Poa, mzima.
Mzima uko wapi?
Niko nyumbani, niambie.
Poa, Sudi Brown hapa. Maana mimi ndo shemeji yako mkuu Mamisa.
Niambie. Niambie.
Poa, sikia uko nyumbani wapi?
Mimi niko Tabata. Niko Tabata.
Na mwanao?
Pia niko naye.
Kwa kina Young Dee ukweni eh? Ehe, vipi baby wako Young Dee ya jambo?
Mimi basi sina mapenzi na mtu. Mimi sina mapenzi na mtu mbona? Mimi sio mpenzi wangu kwanza.
Young Dee sio mpenzi wako? Kivipi?
Sio mpenzi wangu. Kwani nani kasema ni mpenzi wangu?
Hadi ukweni unakaa?
Kukaa ukweni sio tija.
Au unakaa tu kwa ajili ya kulea mtoto?
Yeah, ni mtoto tu.
Hapo sawa nimekuelewa. Na kwa mfano akitaka mrudiane?
Yaani sikiza nikwambie Sidi. Nikwambie kitu. Mimi ninajua hakuna kitu kizuri katika maisha kama kuwa na furaha. Sawa. Alafu huwezi kuwa na mtu ambaye mara hivi mara hivi, leo hivi, mara kesho kuna hiki, kesho kuna hiki. Yaani nakuwa kidogo, yani hapo lazima mtoto kuna tofauti kidogo. Kwa mimi ni mtu mmoja mwelewa sana. Alafu ni mtu mmoja ambaye ni mvumilivu sana. Sawa.
Lakini kuna vitendo ambavyo mtu anaweza kufanya wewe vinakuumiza. Japo kuwa mtu sawa kwa mpenzi wako kwa nini, ila kuna vitu fulani lazima mtu vitakuwa vina touch kidogo. Sababu unajua sasa hivi maisha yamekuwa sana magumu. Sawa, mimi niko kwao, naishi vizuri kwao, fresh, sina tatizo na mtu. Ila huwezi mtu sawa unakaa nyumbani kwao, lakini huwezi kukaa nyumbani kwa mtu ambaye uko naye wewe, ambaye amekuleta huna maelewano naye, hamna furaha, yani unapata tafani kila siku. Hivi kutakuwa kuna amani kweli hapo? Kuna mimi sina mapenzi na mtu. Alafu mimi ndo unajua. Mimi sawa, mimi sio kwanza kuingia leba. Sio kwanza kuingia leba. Sio kwanza nani labda kuzaa. Ila kuna vitu vingine sometimes vinaumiza. Mimi ndo ninasikia uchungu. Mimi ndo najua uchungu wa mtoto.
Ehe, Mamise, hivi kwanza umeiona ile video ambayo ameiposti Amber Lulu, wanaonekana Young Dee na Gigy Money, alafu akaandika mtu na shemeji yake. Yaani kwamba shemeji yake Young Dee ni Gigy Money na Gigy Money si ndo rafiki yake Amber Lulu?
Sawa. Sisi wale ni wapenzi, si ni wapenzi, sisi wapenzi, si. Unajua mtu mwingine sometimes inatakiwa ukae ujielewe, ujitambue wewe ni nani. Sawa, mimi sijamkataza kuwa na mtu, mimi sijamkataza awe na Amber Lulu, mimi sijamkataza awe na demu wote yule ambaye anamtaka yeye. Ila sometimes inatakiwa mtu ujielewe, ufanye vitu vyako hata kimya kimya. Sio kila mtu unamuonyesha hadharani kwamba mimi nipo hivi, mimi nipo hivi. Alafu mtu unamwambia, unamuelekeza, mtu anaanza kutukana, kuongea vitu ambavyo wewe mwenyewe lazima mtu utapanic.
Du.
Kwa mimi vile labda kunizalisha naona labda kama vile labda ataniweza au labda kila kitu mimi nitaweza kumtegemea yeye. Hapana. Kwa mfano, hebu imagine ni wewe hicho kitu kinatokea.
Ilitokee mimi. Hebu ngoja nionje msisimko wa Coca-Cola kwanza. Ya baridi.
Hatushindi. You heard?